Karibu tena kwenye chaneli yangu ya Akhun Graphix. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare video zangu na watu wengine ambao wana nia ya kujifunza graphics. Sasa siku ya leo tutaelezea key elements of typography. Yaani typography imeundwa na vitu gani vya muhimu. Sasa kwenye key element of typography tutaangalia mambo mawili. Jambo la kwanza tutaangalia typeface and font, alafu jambo la pili tutaangalia kuna kitu kinaitwa anatomy of type. Yaani type imeundwa na vitu gani. Ukiona neno kama mama, mama kuna tuseme ile M, kuna vitu vyake pale vimeundwa na hiyo M na herufi zingine. Sasa tukianza na key element of design of typography ya kwanza, typeface and font. Sasa haya maneno mawili watu wengi waga wanayachanganya yani. Yaani kuna mtu font anatumia kwenye typeface na typeface anatumia kwenye font. Sasa nini maana ya font ya typeface? Yaani unapozungumzia typeface unamaanisha kwamba unamaanisha typeface refers to the design of the letter forms such as Arial, Times New Roman or Helvetica. Yani ile tunasema overall design of letter forms. Yani yale maneno yale yalivyodesigniwa ndio tunaita nini? Typeface. Sawa. Au kwa maana nyingine tunasema it is a family of fonts that share a consistent style. Sasa typeface ndio hapo tumeangalia kwamba kuna mfano kuna hizo Arial, Times New Roman, Helvetica, kuna Poppins, kuna Montserrat, hizo zote ndio tunaita typeface na sio font. Maana kuna mtu anakuambia naomba font ya Montserrat, ile sio font, ile ni typeface. Sawa. Kitu cha pili ni kwamba kwenye fonti tuna font is a specific weight, style and size of a typeface. Example, kwenye Arial, ambayo Arial ni typeface, ndani ya Arial kuna Arial medium, kuna Arial italic, kuna Arial bold na kuna Arial black. Sawa, sasa hii Arial medium, Arial bold, Arial black, afu Arial nasema italic, Arial semi bold, hizi zote hizi variation ndo tunasema zinaitwa font. Kwa hiyo hapa mwishoni sasa, kwa conclude hivi vitu viwili ni kwamba yani while Arial is the typeface, Arial bold is the font. Hiyo 12 pt ni size ninasema, kwa sababu hapa kwenye Arial, kwenye hii fonti tumesema kuna weight, kuna style, alafu kuna size. Sasa hii 12 pt ni size. Hiyo weight ndio unaangalia hapa kama ikiwa bold, ikiwa medium, ikiwa normal na vitu vingine. Nahisi hapo utakuwa umeelewa vizuri kwenye upande wa element ya kwanza ambayo ni typeface na font. Tukija kwenye element ya pili ambayo ni anatomy of type, yaani type imeundwa na vitu gani? Anakwambia understanding the anatomy of type is essential for making informed choices about typography. Here are the key terms related to the structure of letters. Sasa hapa kuna baadhi ya maneno ambayo yapo ambayo yani yenyewe ndo naunda hiyo type. Mfano ukiandika mama, sawa, kwenye ile neno m, yani nazungumzia m labda ya kwanza ya mama au m ya pili, kuna vitu ambavyo vimeiunda zile tunasema hizi words, si ndio? Sasa kitu cha kwanza kuna baseline. Baseline ni the imaginary line upon which most letters sit. Yani tunasema kama tunapozungumzia base kwenye wale waliosoma mathematics, kuna kimo, kitako na sijui nini huko. Sasa kwenye kitako ndo base. Sawa, base yani hata unapoweka ndoo yako kule chini kule Ndo nasema base, yani kitako, kitu ambacho kinakuwa chenyewe ndo egemeo cha object fulani au element fulani, si ndio? Nitaonyesha mbele hapo, kuna picha yake ambayo imeonyesha hizi baseline. Kuna x8. X8 is the height of the body of lowercase letters measured from the baseline to the top of lowercase letters like x. Sawa, kwenye picha ndo nitaonyesha vizuri. Ascender, the part of lowercase letter that rise above the x8. Sawa, alafu kuna descender, the part of lowercase letter that extend below the baseline. Kwa hiyo kama ngoja nimuonyeshe hapa kitu ambacho nakisemea ni kwamba ni hiki hapa kitu chenyewe hiki ndo ambacho nakizungumzia. Sasa tuliona kuna baseline. Baseline, unaona hili neno huu mstari hapo uliopita hapo, hii ndio inaita nini? Baseline. Mfano kama umeandika mama, ile M chini yake na A chini yake, M tena afu A chini yake, hiyo ndio inaita baseline. Kuna huu mstari hapa, kuna huu mstari hapa, ngoja ni zoom kidogo kama utakuwa uone. Kuna huu mstari hapa umepita huu chini unaotembea hadi mwisho, hii ndio inaita ni baseline. Sawa. Haya, alafu tumesema kuna ascender. Ascender ni hii sehemu ya juu ambayo yani kuna zile herufi ambazo zenyewe zinachomoka ni zinaenda kwa juu. Sawa. Hiyo ndo hiyo point ya juu hapa ndo naita nini? Ascender. Alafu descender ni ile kwenye baseline, yani kuanzia kwenye baseline kushuka chini ndio naita nini? Descender. Alafu unaona mstari huu, huu mstari uliopita hapa huu, mstari uliopita hapa huu, ngoja ni uzoom hapa muone vizuri. Kuna mstari umepita hapa, huu mstari ndio tunaita x height. Sawa, hapa huu mstari hapa, yani distance ya kutoka hapa hadi hapa ndio naita nini? X8. Alafu kuna cap height, kuna stem. Stem ni tunasema kwamba kama ni mmea unakuwaga una shina, mzizi na sijui nini kule cha juu. Sasa hiki cha katikati hiki ambayo ndio naita ni shina, ndio yani inakuwa kama ndio naita yenyewe stem kwenye typography. Uppercase character ndio hii, hii inajulikana kwa sababu uppercase ni herufi kubwa ninasema, lowercase ni herufi ndogo. Sawa. Ambaye kuna hizi herufi ambazo zinakuwa zinachomoza, sawa, zinakuwa zinaitwa zina ear, sawa, yani kama masikio fulani hivi. Ehe, kuna hizo point size, vingine havina umuhimu sana, tutavisoma mbele, ila mpaka hapo ndo utakuwa mwisho wa hii tutorial, na matumaini yangu kwamba utakuwa umenielewa vizuri. Tutakutana kwenye tutorial inayofuatia.